Kwa mara nyingine tena, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, mzee wangu Suleiman, mzee Suleiman, leo tarehe 20 mwezi wa tatu, mwezi huu wa Ramadhani, amefanya ziara ndani ya jimbo la Konde ambayo amefuatana na mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hilo, lakini pia amefuatana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni, pia amefuatana na mheshimiwa na katibu wa jimbo kwenda katika maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza kwenda maeneo ya maskani ya Chonja ambapo aliahidi saruji pakti 20, lakini pale pale mheshimiwa mwakilishi naye pia aliahidi mifuko 10 ya saruji, wote pale wametekeleza. Lakini ziara yao ikaendelea katika maeneo ya Makangale. Makangale akazungumza na wazee wa kijiji cha Makangale, maslahi ya Makangale, lakini na mpango mzima wa Makangale na upao pale hoja zimemaliza na amezichukua na anaendelea kuzifanya kazi. Lakini kwa sasa hapa tupo Mkia Ng'ombe. Mheshimiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi pia alikabidhi saruji mifuko 20, ahadi aliyoweka mwezi mmoja nyuma alipokuja katika kijiji hichi cha Mkia Ng'ombe baada ya kuja kupokea wanachama wa chama cha ACT kuingia CCM, akaona sasa ni vyema kujenga maskani kwa ajili ya mazungumzo au kwa ajili ya taarifa ndani ya kijiji hichi. Lakini mheshimiwa mwakilishi, jambo la kufurahisha, mheshimiwa mwakilishi amebeba maskani hii na ni mpango kazi wake miongoni mwa maskani anazozijenga ndani ya jimbo lake, maskani 7, lakini hii ni maskani ya 7, na ameahidi kwamba kuanzia hapo alipofika katibu wa mkoa mpaka rangi ataifanya yeye. Tunasema kwamba Chama cha Mapinduzi tunadumisha umoja na upendo na mshikamano. Tunasema Dr. Hussein Ali Mwinyi mitano tena ya maendeleo na Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena ya maendeleo. Kidumu Chama cha Mapinduzi, tukutaneni kazini.